Na alisema ya kwamba atajumuika pamoja na sisi. Ni mgeni ambayo tulikaa wakati mmoja kwa ofisi na board, na akaweza pia kutupea maono ambayo inakaa inaweza kutusaidia. Muungano. So supervisory committee
Asante DJ. Muungano, Muungano.
Ili atuongelesha, atuambie ni nani na kama kuna kitu pia ambayo tunaweza kuvuna kwake. So karibu sana.
Asanti Chair kwa mwaliko wenu kwa hii AGM. Kwa majina naitwa Robinas Oyaro Makana. Kwa salamu zenu, Muungano, Muungano, niko na furaha kuwa na nyinyi hapa. Nilitembelea ofisi yenu, nikaketi na viongozi wenu, nikawasikiza vizuri sana kwa ile nia wanayo kwa mwelekeo ambao mnaelekea na umeuchukua kama wanavijiji. Leo hii nilipofika hapa, nilikaribishwa nikakunywa soda, na anajua vile mlinikaribisha mkanipatia soda, itakuwa vibaya na mimi nikiwapatia soda? Itakuwa vibaya? Naitisha soda kwa kila mmoja wenu.
Siku zinapita, wiki zinaenda, ni Mungu katuvusha mwezi hata mwaka. Tunatoa shukrani
Asante DJ.
mwezi hata mwaka. Tunatoa shukrani
Asante DJ. Sasa ndio na nyinyi muweze kusikiliza vizuri sana na muweze kuconcentrate. Hiki kikundi ni kikundi ambacho nilisikiza vizuri sana. Ni kikundi kiko na nia ya kuinua watu wetu kwa jamii. Hicho kinataka 60, 70, 80% of the population wao above the basic needs. Hicho ni kikundi kizuri. Ukisonga chini unasikiza wako na food security, especially closing days ya watoto wetu kutoka shule. Ni kikundi kama nyinyi waanzilishi na nyinyi members, ningewasihi kupitia viongozi wenu muweze kurecruit more members ili tuweze kusaidia watu wetu huko nje. Huko nje kuna shida nyingi, uchumi imekuwa mbaya, ndio maana unapata ugaidi imekithiri. Lazima tujilete sisi wote pamoja ili tukaweze kuokoa jamii zetu ili waweze kuishi kwa njia inayostahili. Ukiangalia ni jengo ambayo imeshakamilika. Si hao wana members wanakaa vizuri? Si itakuwa vyema na vizuri kuona kila mtu anaishi vizuri? Na mimi kama Makana Robinas niko katika harakati ya kubadilisha uongozi wa Nakuru Town West come 2027 as a member of parliament. Asante DJ.
Kwa hivyo mimi nitaweza kuwa naonekana ni kijana mdogo, lakini mawazo na fikra nzuri niko nazo, na nikichanganyisha na zenu, najua pale tutafika na mabadiliko tutayaleta. Ukiangalia katika constituency yetu, cha msingi tunastahili kuzingatia ni elimu, na hii iwe ni elimu bora kuanzia ECD. Tuwapatie mazingira bora ili wakuje katika shule la upili, ili pia tuwafuatilie wale wataenda college na chuo kikuu, na pia wale wataenda TVET ama polytechnic. Kwa hivyo hii ni safari ambayo ningewasihi muweze kuwa mabalozi wangu wema kama muungano, muweze kuwa marafiki wangu wema, ili tukaweze kutembea sisi wote pamoja, tuweze kuleta mabadiliko ya watu wetu. Mtakuwa mabalozi wangu? Asante sana. Nitanyenyekea na nitawahudumia. Langu sio kutafuta kazi, ni kuwahudumia. Na nitakuwa mstari wa mbele. Kama hii ndio safari ya muungano, mkijitolea tuweze kupata vikundi kama hivi kwa hii constituency yetu, tutaweza kusonga mbele. Na nafikiria kwamba watu wetu wataweza saidika. Singependa kufuruta mbele ama sana, ama ni soda umeona?
Ati what?
Muungano. Mimi nafurahia kazi ambayo mnayoendelea kuitekeleza. Na tutembee hivi, tuwalete wana Nakuru Town West waweze kujiunga na sisi wote, waweze kupata makao mazuri na makao ya kudumu. Lazima tupate suluhu la kudumu katika maisha ya wenzetu. Kwa hivyo wale ambao mko already kwa hiki kikundi, leteni marafiki zenu, leteni wenzenu, ili hali uchumi ni ghali saizi na ni ngumu, lakini sisi wote tujikaze kwa udi na uvumba ili tukaweze kufanikisha hii safari ya muungano. Nataka kuwatakia kila laheri kwa sababu ya mkutano ambao naokimbilia, muweze kuniruhusu niweze kuondoka. Asante sana, Mungu aweze kuwa nanyi.
Siku zinapita, wiki zinaenda, ni Mungu katuvusha